Wananiita Ishmael Juma na kukaribisha katika runinga hii ya Yesu Ndio Njia. Ishmael Juma-jamaa la mtaani. Nafikiri mnanijua. Karibu na uipende chaneli hii, na kama hujawahi subscribe na kualika subscribe ili uwe mmoja mwanachama ama mtoto wa Yesu wa kujifundisha, maana hapa ni darasa. Mambo tunajifundisha hapa ni mazito, hautapata katika bunge la taifa ama baraza la mawaziri ama katika nyumba ya ibada yoyote ile au katika chuo chochote hapa duniani, chuo kikuu, hautaweza kukupata, bali utapata tu kwa neema ya Yesu, kwa utafiti umefanywa vitabu mbalimbali na kujua kweli. Na kukaribisha tena. Mara nyingi napenda kuswali ili ndo nianze, maana topic hii ya leo ni kama swali. Je, Wakristo wanaruhusiwa kuvaa viatu wakiingia msikitini? Maana ni swala tumekuwa nayo siku mbili zimepita na marafiki zangu Waislamu wakiwa wanasema sisi tunafanya makosa sana kuingia kanisani na viatu. Sasa ndio maana nimeweka mada hii, nikaona wengi kwa Waislamu na kwa Wakristo pia waielewi, ili niiweke. Sasa nikimaliza utakaoshapata jawabu tosha, utajua ni kweli tunaruhusiwa kuingia na viatu kanisani ama hapana. Ndio maana yake. Je, Wakristo wanaruhusiwa kuingia kanisani na viatu? Narudia hivyo, maana Waislamu wanatukashifu tunafanya makosa kuingia kanisani na viatu kwa imani yetu, tukisema kanisa ni mahali patakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea utukufu na sifa. Na kualika tena kupitia Roho yako Mtakatifu ushuke hapa, utuelimishe na uinuke juu zaidi, na sisi tuende chini, na ulimwengu wa kujua wewe ndio Mwokozi, kama vile umehifadhi maandiko yako matakatifu kwa hekima na kwa kupitia Roho Mtakatifu. Bariki watazamaji na wasikilizaji pembezoni za dunia mahali walipo. Zaidi hapo tutapomaliza funzo hili au fundisho hili, wao wengi washajua ukweli, na wacha mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Asante. Waislamu dunia nzima wamewalaumu Wakristo kwamba Wakristo wanafanya kosa kubwa sana kuingia kanisani na viatu, kwa sababu kwa imani ya Wakristo wanaamini kanisa ni sehemu takatifu ama pahala patakatifu. Kama vile Waislamu pia nao wanaamini msikitini ni mahali patakatifu, wao wakiingia wanatoa viatu. Hasa ndio tunataka kujua, je, Wakristo hawa wanaruhusiwa kuingia kanisani na viatu? Hiyo ndio kitu tunataka tuchambue leo vitabu. Kitabu kimoja hiki hapa kama kawaida yangu ni cha Wakristo. Vivingi ninavyo hapa ni vitabu vya Uislamu. Sasa si pia tutaangalia katika vitabu vyao, isiwe ni mdomo tu, maana ninasema wacha vitabu viseme, shehe asiseme ama pasta asiseme, vitabu viseme. Kama ni kulaumu, laumu vitabu ama uvipeleke mahakamani, lakini shehe achana naye, pasta achana naye. Asante. Tunataka kuangalia, maana swala hili ni nzito. Kwa kutia msumari moto kwa kidonda, Waislamu anasema ikiwa utaingia kanisani na viatu, iweje hata ukiingia kwa nyumba yako unatoa viatu nje? Na viatu ni vichafu, beba vitu najisi, vinakanyaga vitu kama mavi ama kinyezi au mkojo ama matapiko au damu, hawa vitu vichafu. Hutaingia naye vipi katika nyumba mnadai ni ya ibada na ni ya Mwenyezi Mungu, alafu kwako mwenyewe wewe huwezi ingia navyo nyumba, ndani ya nyumba. Alafu anasema hata kule bedroom huwezi kwenda navyo. Mbona katika mahali Mungu anaabudiwa nyinyi mnadharau? Na Waislamu wanatumia kitabu hichi. Kitabu gani? Hii ni Biblia, Kutoka sura ya 3 aya yake ya 5. Mimi nitakusomea katika jina la Bwana Yesu, na Paulo ni mtume wake, upende ukatai. Inasema hivi. Inasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Huyo ni malaika wa Bwana akinena na Musa kule katika nchi ya Midian alipokuwa akichunga mifugo ama kundi la mifugo ya mkwe wake Jethro akiwa nchi ya Midiani. Musa huyo anaambiwa vue viatu, maana aliposimama pale ni nchi takatifu. Aya hii imekuwa mzigo kwa Wakristo, wanaposomewa wanakorogeka kabisa, wanasema kweli iweje, iweje, iweje? Na tena na kupigilia msumari kwa jeneza la Mkristo ya mwisho, unaambua sasa kama hii kiatu naweza kanyaga matapiko, kinyezi, mkojo, wewe unaingia nayo kanisani kivipi? Na mnadai kanisani mahali patakatifu. Muona maneno hayo? Na haijaishia hapo. Katika Korani pia sura ile ya 20 aya 12 pia Korani nayo inasema the same same, lakini kwa Korani imeongeza kitu kidogo tu, lakini Korani imeiba aya hiyo kwa Biblia, maana ilinenwa kitambo kabla Korani na kabla ya Uislamu. Sasa Mtume Muhammad naye alipokuja na akainukuu hichi kisa cha Musa akaiweka ndani ya Korani. Sasa unaona, kwa misingi hiyo ndio unaona Waislamu wanavua viatu wakiingia katika nini? Katika nyumba yao ya ibada. Sura 20 inaitwa Suratul Ta. Hebu niende katika aya yake ya 12. Inasema hivi: bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Korani nayo pia imesema hivyo. Sasa hii imeleta mjadala mkubwa hapa duniani kati ya kundi hizi mbili za imani na za ibada, Wakristo na Waislamu. Sasa ndio tunataka kujua kweli Mkristo anaruhusiwa kuvaa viatu? Kitu ambaye tuelewe, kitu cha kwanza, Mkristo anajifundisha kupitia Yesu na pia kupitia manabii. Hebu nifafanue hii aya vizuri kwanza, maana nimesema Wakristo vitu vingine wamepewa uwezo ya kuelewa mambo ya Mungu kuliko Waislamu, kwa sababu kitu kinawatenga makundi mawili, Mkristo anaongozwa na Roho Mtakatifu, Muislamu Roho Mtakatifu hana. Sasa kwa kuelewa mambo ya Mungu, Mkristo uko mbele kilomita zaidi ya milioni 1 dhidi ya Muislamu. Hiyo ndio maana yake. Najua Uislamu utashangaa, lakini ndio hivyo. Kwa sababu gani? Nitakusomea hapa kitu katika kitabu hiki. Narudia hii aya, huwa ni nzuri sana. Mathayo 13 aya yake ya 10 na 11. Wakaja wanafunzi akawaambia Yesu sasa huyo, wakaja wanafunzi wake akawaambia, kwa nini wanasema nao kwa mfano? 11 aya yake nasema katika hii Mathayo 13:11, akajibu kaambia, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Unaona maneno hayo. Pia ukisoma Wakorintho wa kwanza 2:10, naomba mambo ya Mungu utambulika na Roho wa Mungu. Ona, mambo ya Mungu utambulika na Roho wa Mungu. Sasa Muislamu asipokuwa na Roho wa Mungu hawezi kuyajua mambo ya Mungu. Ndio maana anaposoma aya hii anaona inamchanganya ama inamkanganya. Sasa nataka kufafanua katika Kutoka hii 3 aya ya 5, anayezungumziwa hapa ni Musa. Yuko wapi? Katika nchi ya Midian. Sasa anaambiwa avue viatu, hatukatai kabisa, lakini Muislamu uelewe, saa zingine unaposikia Biblia inaposema viatu tafakari mara mbili, maana pia pale katika kitabu cha Yoshua 5:13 pia naambiwa avue macho, yaani avue macho. Sasa hebu fikiria avue macho vipi? Acha nikuelimisha haraka haraka Muislamu ni hivi. Kabla Musa hajapewa uongozi ama kuwa nabii au mchungaji kuwaongoza Waisraeli, Musa alizaliwa katika nchi ya Misri. Kusoma Kutoka sura hii ya 2. Na alipozaliwa katika nchi ya Misri alipewa jina Musa, maana jina Musa ni aliyeokotwa kutoka kwa maji, na binti yake Farao ndiye alimpatia jina hilo, na akawa mtoto wake wa kupanga. Hata Musa alijua yeye ni Misri, alijua Farao ni kama baba yake ama ni kama babu yake. Sasa yeye ni jamii ya kifalme, akiwa mdogo alijua hivyo. Lakini Musa alishangaa kuona pale katika nchi ya Misri kuna watu wanateswa sana. Akauliza uliza kwa jamaa zake, na unajua hakuna siri. Mwisho aliambiwa yeye si Misri, yeye ni Mwisraeli na wale wenye kuteswa ni watu wake. Basi ndio Musa alikasirika sana, Akamuua Misri mmoja akamzika kwa mchanga. Hiyo uelewe namna hiyo. Na nukuu kitabu cha Kutoka sura ya 2 aya ya 10 na ya 12. Unaona? Akamficha chini ya mchanga. Siku moja pia akaona ndugu zake Waisraeli wanabishana wenyewe kwa wenyewe, wanadhulumiana. Akamwambia yule aliyodhulumu mwenzake aache. Yule mwenzake akatoboa siri akasema, Bwana, ni nani alikuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Kwani unataka kuniua kama vile uliua Misri? Siri ile ikafichuka. Sasa Farao alipojua alitaka kumuua Musa, ndio Musa akakimbilia katika nchi ya Midiani. Ndio akapewa mke, akapewa makazi na akapewa kazi. Ndio sasa Mungu huyo huyo Musa, Mungu akataka kufanya naye kazi. Kwa hivyo mara nyingi kusikia viatu, Musa alikuwa akiambiwa ajiandae, ajitakase, afanye kazi ya Mungu. Maana alikuwa tayari ashaua na kuua ni dhambi. Na madhambi mengine alikuwa amefanya kule nchi ya Misri. Kwa hivyo Mungu afanye kazi na mtu hivi hivi, anataka afanye kazi na mtu roho safi, ajitakase. Sasa kama shida ni viatu, maandiko yamesema avue viatu kulingana na Kutoka 3:5, avue viatu hapo aliposimama ni nchi takatifu. Sasa fikiria kwa akili yako wewe. Wewe ukiambiwa vua viatu, hapo ulipo ni nchi takatifu. Musa aliweka hivyo viatu wapi? Alipovua, aliweka hewani, juu ya mti, ama alivitupa kwa maji, ama msituni, ama wapi? Piga akili mwenyewe ufikirie. Bila shaka alivua viatu na aliweka the same same kwa hiyo hiyo nchi, ambapo bado ingekuwa ni makosa. Hiyo nafikiri ushaanza kupata kitu uelewe. Sasa kwa mujibu wa aya hiyo, haikusema uvue viatu ukiingia kanisani, haikusema uvue viatu ukiingia msikitini. Hiyo ndio ujue hivyo kuanzia leo. Kwa hivyo kwa ufupi, Mkristo anaruhusiwa kuingia kanisani na viatu. Ukifuatilizia mada hii vile nitaenda na zile hoja nitaweza kuziweka, utasikiza kwa makini, utajua tunaruhusiwa. Hata wewe Muislamu utaenda kutoa ushahidi pia kwa vitabu vyenu uweze kuona wewe mwenyewe pia unaruhusiwa kuvaa viatu ukiingia msikitini kuswali nazo, na pia hata mtume wenu alikuwa akiswali na viatu, si mimi, katika vitabu vyenu. Kwa hivyo hoja pale si kuvua viatu pekee ndio naangalia, si hivyo. Musa alikuwa amefanya dhambi, Mungu akamwambia prepare yourself, I want to work with you, repent and confess your sins, you are a killer, you killed somebody in the land of Misri, so let us sanctify you, be holy, let me choose you like a prophet, and let me send you back to redeem my people, to take them to the land of Canaan. Hivyo ndio inamaanisha hivyo. Sasa tunakuja sasa katika Biblia, kitabu hiki cha Mathayo 11:28, Yesu anasema nini? Jifundisheni kwangu, maana mzigo wangu ni mwepesi. Mjifunze kwangu, mzigo wangu ni mwepesi. Sasa tunamwangalia Yesu katika Luka 4:16. Yesu alipoingia katika sinagogi, kwa imani yenu mnaona ni msikiti, lakini kwa imani yetu sisi hatuoni ni msikiti, tunaona ilikuwa ni nyumba ya ibada ya Wayahudi. Yesu aliingia direct, hakuvua viatu, maana maandiko katika Luka 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na kama ilivyokuwa desturi yake siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Yesu alivua viatu? Hakuvua viatu. Tuachane na hayo. Hapa duniani na mbinguni ni kama pamba na moto, ama mafuta ya taa na maji, ama petroli na dizeli, hazishikamani, kwa sababu mbinguni ni patakatifu. Yesu alipopaa mbinguni, kusoma kitabu cha Matendo 1 aya yake ile ya 11, Yesu kapaa mbinguni na viatu vyake, hakuvua. Yesu alienda mbinguni na viatu, hiyo ujue hivyo. Sasa hebu tuangalie kitabu hichi cha Yeremia, Yeremia 2. Kabla tujafika Yeremia 2, nataka nikusomea hapa kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 aya yake ya kwanza, maana hapa ni darasa, tusiende kasi sana ama pupa watu wakakosa elimu. Tunaenda taratibu, maana mimi ni mwalimu. Inasema hivi, Mhubiri 5 aya yake ya kwanza inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambayo hawajui kuwa kufanya mabaya. Sikiza hiyo point. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu. Sasa kujitunza mguu unapoenda katika nyumba ya Mungu. Hii nyumba ya Mungu kwanza ni gani? Nyumba ya Mungu ni gani? Hebu tuangalie Biblia yenyewe, wewe unajitafsiri na jijibu wenyewe. Tunaenda kitabu hichi cha Timotheo wa kwanza 3:16. Tuone nyumba ya Mungu tunapoambiwa tujitunze mguu wetu tunapoenda katika nyumba ya Mungu. Hii nyumba ya Mungu ni gani? Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi. Tuanzie 14, 15 ama nisome tu 15 peke yake. Timotheo wa kwanza 3:15 inasema hivi: lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo ya misingi ya kweli. Kwa hivyo tumeona pale katika kitabu cha Mhubiri 5:1 tunaambiwa tujitunze na tuangalie sana tuendapo katika nyumba ya Mungu. Alafu hapa katika Timotheo wa kwanza 3:15 tunaambiwa nyumba ya Mungu ndio kanisa. Umeona sasa? Sasa mtu atatunza vipi mguu? Tuangalie kitabu cha Yeremia 2:25. Yeremia 2:25. Tunajibu hilo swali vizuri kabisa. Alafu sasa ndio tunakuja katika vitabu hivi vya Kiislamu. Yeremia 2:25 inasema, Yeremia 2:25 inasema hivi: zuia mguu wako usikose kiatu. Sikiza hiyo maneno. Zuia mguu wako usikose kiatu. Maneno hayo Muislamu nataka usikie. Kumbe kutunza mguu ni vipi? Zuia mguu wako usikose kiatu. Hiyo ichukue hiyo, kama ulikuwa hujajua Yeremia 2:25 ujue kuanzia leo. Sasa basi ndio tunataka kuja katika mada iliyo kubwa. Wakristo dunia nzima, kama ulikuwa hujajua kundi hili ni bora zaidi. Wakristo, Mungu anajiita kwa majina mengi. Mungu anajiita Yehova, Mungu anajiita Baba, Mungu anajiita Mfalme. Sasa kama Mungu ni mfalme na sisi ni watoto wake, ametuzaa kwa neno na ametuzaa kwa Roho, kwa njia ya kumwamini Yesu ni Bwana na kwa njia ya ubatizo. Kama Mungu ni mfalme, hata sisi tutakaa watoto wa kifalme. Sasa kama Mungu mwenyewe ni mfalme na sisi ni watoto wake, ama sisi ni uzao wa ukuhani wa ufalme utakatifu, ujue sisi mtoto wa kifalme namba 1 ni mtu anaheshimiwa sana. Namba 2, lazima ukienda kwa mfalme kuwe kuna kiti. Namba 3, ujue ya kwamba mtoto wa kifalme lazima awe na viatu. Sasa hiyo nyumba ya mfalme ni kanisa. Mkristo lazima ataingia kanisani na viatu, haizi acha. Maana tumeweza kuona nyumba ya Mungu ndio nini? Ndio kanisa. Kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 3:15 tumeona ndio kanisa. Sasa wale Wakristo kanisani wanakaa kwa viti. Waislamu nyinyi mnakaa kwa majamvi ama kwa mazulia, lakini Wakristo wanakaa kwa viti. Na wakikaa kwa viti wana nini? Wana viatu miguuni. Hiyo kae ukijua hivyo ujue kuanzia leo. Angalia kule mbinguni kukuelimisha wewe Muislamu na labda wewe Mkristo pia naye hujaelewa hivi. Mbinguni hii ibada inafanywa hapa, asili yake imetoka juu mbinguni. Hata vitabu vya Waislamu pia vinakubali. Ibada yetu asili yake ni mbinguni, haijatoka hapa duniani. Huo ni kweli ujue kuanzia leo. Mbinguni kule kuna viti vya enzi na pia kuna viti vya malaika mbalimbali kulingana na vyoana, kuna viti vya wazee 24. Na kule juu mbinguni wanaimba. Ndio unaona Wakristo pia kanisani wanaimba. Kule kuna maombi, Wakristo pia wanaimba. Kule juu kuna somo hotuba, ndio unaona pia Wakristo hapa duniani pia sisi tunasoma maandiko. Sasa ukae ukijua hivyo. Kwa hivyo chochote kinatendeka hapa duniani asili yake imetoka juu mbinguni. Kitabu hiki kinaitwa Alali na Aramu. Huyu ukisoma ni msomi mkubwa sana wa Kiislamu. Huyu anaitwa Ustadh Yusuf Al-Qaradawi. Al-Qaradawi. Huyu ni msomi mkubwa na ndio aliyeleta mapinduzi makubwa katika nchi ya Misri wakati ule wa Arab Spring.
Mwaka wa 2011 na mwaka 2012 wakati mataifa ya Kiarabu yalikuwa yanafanya maandamano. Nakumbusheni tu historia kidogo pale. Mataifa kama Tunisia mpaka rais wao akatoroka. Morocco kidogo ule mfalme wa Morocco akatulia kidogo, maana Morocco inaongozwa na mfalme. Misri ule anaitwa Hosni Mubarak ilibidi mpaka atolewe mamlakani. Vitu kama hivyo. Syria, mnakumbuka hata huyu rais wake alikimbia juzi juzi, na ajabu hakukimbilia katika nchi za Uislamu, alikimbilia katika nchi za Kikristo, na yeye ni Muislamu, ujue hivyo. Mwandishi wa kitabu hichi anatuambia dhahiri shairi ya kwamba Wakristo sisi tumepewa dini ya mbinguni. Kwa sababu gani? Ni kweli kabisa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura hii ya 4 aya yake ya 7 na ya 11 na Ufunuo, narudia rudia maana hapa ni darasa kwa wale wanafuatilizia wataki kupotea. Nimesema Ufunuo wa Yohana 4 aya yake ya 7 11 na Ufunuo 5 aya yake ya kwanza 14. Utaona kule mbinguni wanaimba, kule kuna viti vya enzi, vitu kama hivyo. Umeona? Sasa ikiwa sisi ni wazao wa kifalme au kuhani utakatifu wa Kristo, hatuwezi toa viatu. Maana kanisani tunakaa na tumekaa kwa viti na tena tuna viatu miguuni. Yo ujue namna hiyo. Haijalishi. Hivyo ndio hivyo, maana sisi ni watoto wa Mungu. Na kama ni watoto wa Mungu, Mungu ni baba yetu. Ametuzaa kwa neno na kwa roho. Si kupitia mwanamke. Maana kwa Waislamu nyinyi mkisema Mungu ana mtoto kwenu nyinyi ni kufuru. Kama vile Qur'ani sura ya 9 aya yake ile ya 30, na kama vile Qur'ani sura ya 18 aya ya 4, na kama vile Qur'ani sura ya 6 aya ya 101, na kama vile Qur'ani sura Maryam aya yake ya 88 hadi 90. Hizo zote zinawakataza nyinyi kukubali Mungu ana nini? Ana mtoto. Lakini sisi kwetu, sisi si shida. Sisi ni watoto wa Mungu. Ametuzaa kwa neno na kwa roho, kwa kuamini kifo cha Yesu msalabani ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mshaona sasa? Sasa sisi ni uzao wa kifalme, ukuhani utakatifu. Hatuwezi kukosa viatu bwana. Itakuwaje mwambie mtoto wa mfalme akiwa katika nyumba ya baba yake avue viatu? Si unaona kuna shida? Hata wacha mfalme. Nenda pale Ikulu, pale Nairobi. Uende umwambie mtoto wa rais wa Kenya William Samoei Kipchirchir Ruto aende avue viatu State House. Yale mambo utayaona huko, hata wewe mwenyewe utajua ujui. Sasa huyo ni mfano tu, ni mwanadamu mwenzangu, lakini ile heshima yake anayo kama rais, haezi kabisa mtoto wake kutoa viatu. Kitu kama hivyo. Sasa ikiwa Mungu kule juu kuna viti, na hata Yesu alituonesha, hata alienda na viatu vyake. Kama kuna aya yoyote ambayo Yesu kabla hajaenda mbinguni alivua viatu vyake, hiyo pia ninapenda nijue. Maana Yesu, hata Yohana Mbatizaji anawaambia wale walikuwa wanakuja pale katika mto wa Yordan, kusoma Mathayo 3 na pia Luka 3, unaona anasema, anaambia watu, huyo ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, hata sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yaani Yesu ni mkuu. Ushaona vitu kama hivyo? So Yesu alienda mbinguni na viatu vyake, na mbinguni ndio patakatifu sana. Sasa basi, Mkristo huyu asili yake ni ya juu mbinguni. Acha nikusomee kitabu hichi, Halali na Haramu, kimeandikwa na ustadhi, amesema ni msomi mkubwa wa Kiislamu. Kitabu hicho Waislamu wanakijua, kinapatikana katika maktaba ya Waislamu, si ya Wakristo. Najua hapa niweke wazi kabisa, na ni kitabu mojawapo hitajika. Inasema namna hii katika ukurasa wake wa 222, nitasoma kipengele chake cha 4. Inasema hivi, yani ujue ya kwamba wanatambua kwamba sisi Wakristo dini yetu asili yake ni ya mbinguni. Na mbinguni nimesema watu wamekaa kwa viti, na mtu mwenye kukaa kwa kiti ni mtu wa kuheshimiwa sana, hawezi kaa mguu chuma atakuwa na viatu. Haya, tuangalie. Inasema hivi. Inasema chanzo cha aya ni kuwa mume lazima aheshimu itikadi ya mkewe ili iwe ni dhamana ya kuweza kuishi pamoja kwa wema. Na Waislamu Na Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa wanaamini, Muislamu anaamini dini hii ya Kiyahudi na dini hii ya Kikristo ni asili ni dini mbili za Mwenyezi Mungu. So naona sasa, Sasa kama kule mbinguni wanaimba, wamekaa kwa viti. Sasa sisi ni watoto wa nini? Uzao wa kifalme, yani ukuhani takatifu. Hebu nithibitishe ni kweli sisi tuko hivyo. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:9. Sio naongea maneno yangu hapa ili tuweze kuelewa sisi Wakristo kwa nini hatuvui viatu. Nimesema nini? Petro wa kwanza 2:9. Nimesema nini? Petro wa kwanza 2:9. Inasema hivi: bali nyinyi ni mzao wateule, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Unasikia, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hivyo bwana, sisi ni watoto wa mfalme wa mbinguni, hatuwezi kutembea miguu chuma, na nyumba ya huyo mfalme ndiyo Mungu na ndiyo kanisa, na ndio unaona sisi tunafanya nini? Sisi tunaingia kanisani na viatu. Ona vile inavyokuwa, vile mambo yanakuwa mazuri. Ukiangalia hata kitabu cha Yohana sura ya 2, Yesu alipoingia pale hekaluni, pia Yesu moja kwa moja aliingia moja kwa moja na viatu vyake. Hakufanya nini? Hakuvitoa. Na unajua Yesu amesema tujifundishe kwake. Nikasema kitabu gani? Mathayo 11:28 na hata hiyo 29. Yesu anasema tujifunze kwake, nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Hasa hiyo ukisoma aya yako nzuri hiyo 11:29 utakutana na habari kama hizo. Kwa hivyo tunajifunza kwa Yesu. Sasa tumeona hata wasomi wa Kiislamu wanaaminia kwamba dini yetu asili yake ni ya mbinguni. Sasa tuachane na hiyo. Tunakuja namna hii. Tuone maneno haya mazuri kabisa. Katika pia kitabu cha Mathayo 20 na ngapi? 28 aya yake 18. Unaona Yesu anakuja kwa wale thenashara ama wale mitume. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Aya yake ya 19 anasema basi enendeni mkahubiri. Unaona sasa imani hii yetu asili yake ni ya mbinguni. Yaani kila kitu mbinguni. Sisi hatungekuwa na imani kama hatungeweza kuirithi ya mbinguni, kama vile manabii na mitume, hata Bwana Yesu mwenyewe alitufundisha. Ndio unaona sisi hatuwezi vua viatu. Sisi ni watoto wa kifalme, sisi ni makuhani my friend. Unapotuona utuheshimu. Tunaingia katika nyumba ya baba yetu ambayo ndio kanisa na viatu bila hata wasiwasi. Maana si usafi wetu ni wa kiroho. Usafi wetu si wa kimwili, usafi wetu ni wa nini? Wa kiroho. Usafi si wa nini? Si wa kimwili. Haya, ukiangalia pia kitabu hiki hiki pia msomi huyu anaendelea ukurasa wake wa 413. Tunaona msomi huyu pia anaendelea kusisitiza pia Wakristo dini yao asili yake ni ya nini? Ya mbinguni. Nitakusomea kipengele cha kwanza. Nasema, kwani utaona kuwa Koran haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina watu wa kitabu. Nasikia? Hata kuna wengine wanavuka mpaka wanatuitaga sisi makafiri. Ni makosa. Angalia mtume wenu anatuita watu wa kitabu ama manasara, watu wa kitabu. Alafu anasema kwa jina la watu wa kitabu na enyi ambaye mmepewa kitabu, akiashiria mwito huu kuwa asili yao watu walioteremshwa dini ya mbinguni. Yaani kumbe sisi Wakristo Waislamu wanaamini kumbe sisi ndio tunayo dini ya mbinguni. Hiyo ndio maana yake. Sijui tunaelewana? Hiyo iko sawa kabisa. Haya, angalia katika pia kitabu hiki cha Ufunuo, hebu nikusomeeni hapa Ufunuo 3:21-22. Nikusomea hapa, ama nasisitiza yani habari za mbinguni na habari hizi za kutoa viatu ndio ujue, maana tuna dini asili ya mbinguni, na kule mbinguni ama hakuna andiko moja tumeambiwa sisi Wakristo tutoe viatu tukiingia kanisani, hakuna, hata Waislamu. Kama singekuwa ile Kutoka 3:5 ambaye Qurani imeinukuu katika ile sura ya 20 aya yake ya 12, pia the same same, hakuna andiko ndani ya Qurani mnaambiwa mvue viatu mkiingia msikitini. Kama iko andiko, nimesoma tafsiri nyingi sana za Qurani, hasa Hata hizi ambazo zinapatikana Afrika Mashariki hapa 21, 22 nasema hivi: yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Unaona sisi tunaidua mambo makubwa. Aya yake 22 nasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho anaambia nini? Makanisa. Si Roho anaambia misikiti. Maana Roho wa Mungu na misikiti haingiani kabisa. Roho Mtakatifu anaingiana na kanisa. Hiyo nafikiri umepata hapo point. Kwa hivyo kule mbinguni kuna viti. Hata ukiangalia pia hiyo Mathayo 19 naweza kuona hapo inanukuu maneno kama hayo ya tofauti kidogo tu. Mathayo 19, tuangalie hapa kitabu cha Mathayo 19. Tuangalie ili nijenge hoja, alafu ndio tutarudi sasa katika vitabu vya Waislamu kuchunguza navyo wanaambiwa vipi. Je, wanaruhusiwa kuvaa viatu wakiwa katika sala ama haruhusiwi? Leo tunaona mbivu na mbichi. Inasema namna hii 19:27, 29 Mathayo inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mbili na kuurithi uzima wa milele. Hiyo ndio faida ya kuwa Mkristo. Umeona sasa? Ama ndio faida ya kumfuata Yesu. Umeona maneno haya vile tunaidua maneno mazuri. Ndio maana nikakimbia, nikaacha Muhammad na Allah, nikamfuata Bwana Yesu kwa maneno yake matamu sana. Yaani yule aliyeacha tu hata ndugu yake, baba au mama, nani, kwa ajili ya jina lake, atakaa katika viti vya enzi na ataurithi uzima wa milele. Maneno matamu sana hayo. Sasa ndio tunataka kurudi sasa katika vitabu hivi vya Waislamu. Kitabu hiki ni cha Waislamu na inakuja kama swali sasa. Waislamu mahali mlipo mnisikize. Kitabu hiki ni cha Waislamu, na kabla sijafungua hiyo sehemu, ni kama swali inaulizwa na nyinyi Waislamu, mnaruhusiwa kuswali na viatu?
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.